Yanabeba ndani yake hurma. Yaani nyinyi mliokuja kufanya dua kwa ajili ya mzee huyu, hili jambo la nyinyi kufanya dua kwa ajili yake, shekhe, linabeba ndani yake haya, hili tendo hili linabeba ndani yake hurma nyingi. Mnaonesha namna gani mnavyomhurumia. Alafu pia kwa kuja kwenu hapa, hawa wanafamilia wamekuja, walimu mbalimbali, wasomaji wa Qur'ani mbalimbali, wamekuja kwa ajili ya mzee wao. Wale wanafamilia wale, shekhe, mmewaingizia kitu ambacho ni muhimu mno, mmewaingizia raha, yani kuonesha kuwa namna gani mlivyomthamini baba yao, namna gani mlivyomjali baba yao. Kuwaheshimu na kuwathamini na kuwajali na kuwapenda na kuendelea kuwapa zawadi hawa waliokufa ni katika jumla ya utaratibu na mfumo wa Mtume Muhammad. Usiache habibi, usiache, usiache habibi. Jamani, kitendo hiki wale wanazuoni wakubwa wanahesabu hiki kitendo ni nini? Wayuaddu hadha alfi'lu, kitendo hiki cha kukaa kwa ajili yao, wale ulama wakubwa wanahesabu tendo hili minal a'mali allati tu'abbiru arrahma walmawadda walirtibat alqawi baina almuslimin hatta baada almaut. Hiki kitendo kinatoa tafsiri, yani hili tendo hili mlilolifanya linafasiri, linatoa maelezo, linatangaza, linajulisha, linafahamisha. Tuabir ani rahma wal mawadda wal irtibat alqawi. Hili tendo linatoa habari, linatoa tangazo, linatoa tafsiri, linafahamisha namna gani mlivyokuwa na hurma na wao, namna gani mlivyokuwa na hurma, namna gani mlivyokuwa na mapenzi, namna gani mlivyokuwa na irtibat alqawi baina almuslimin, namna gani mlivyokuwa na mapenzi ya nguvu hata baada almaut. Yani inaonyesha mpaka mtu amekufa bado mna mapenzi naye. Kuwaheshimu na kuwathamini na kuwajali na kuwapenda na kutoa vyenu kwa ajili ya wao, na kutoa vyenu kwa ajili ya wao, na kutoa vyenu kwa ajili ya wao ni katika jumla ya utaratibu na mfumo wa Mtume Muhammad. Nisikilize vizuri. Mtume alifiwa na mke wake Khadija. Khadija ambaye alikuwa ni ini la Mtume Muhammad. Khadija alikuwa ni sanad ya Mtume Muhammad. Alipoondoka, kwa kumwenzi mke wake, kwa kumthamini mke wake, kwa kumjali mke wake ambaye tayari shakufa, anakamata mbuzi, ananunua mbuzi, anamchinja, anamchuna, anagawagawa vipande, anawakabidhi watu, pelekeeni kwa marafiki wa Khadija, hii nyama ipelekeni kwa marafiki wa mke wangu. Unanielewa? Nikwambie nini bwana? Kuwaheshimu na kuwathamini na kuwajali na kuwapenda na kuwazawadia hawa Ni katika jumla ya mfumo na utaratibu wa Mtume. Hamjakosea jamani.